Katika mwaka mmoja huwa kunanyesha mvua mara ngapi? Mara mbili. Ya kwanza tuko na ile mvua kubwa ile ya kwanza ile ambayo inaitwa mvua ya masika. Alafu na ya pili kuna ya mwisho hii ya mwezi wa 10 hii. Sasa hii mvua ya kwanza huwa inanyeshaga kubwa kabisa, na hii ya nyuma inanyeshagi kubwa. Ukisoma vile season ya mvua vile inavyokwenda. Gen Z walikuja kwa kishindo kama mvua ya kwanza na wakafanya yale ambao waliweza kufanya. Tena tuliwasupport. Ingawaje wengi hawakuwa wanaelewa kwamba ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini waliweza kufanya yale ambayo waliweza kufanya. Ya pili ni kwamba baada ile mvua ya kwanza kwisha, manake katika historia huwa mvua ikishanyesha hata kama iliua watu, watu wanakuja wanaisahau. Watu wanakuja wanafanya nini? Wanaisahau kwa sababu ilinyesha ikafanya nini? Ikatulia. Gen Z ilikuja kama mvua na ilinyesha. Kiwango kile ambacho kilinyesha, hiyo mvua ikaja ikafanya nini? Ikaisha.